Kuna watesi wameinuka kwenye maisha yako, wanakushambulia, wanatamani kuliona anguko lako, wanahesabu hatua zako, wakiangalia ni wapi unaweza ukajikwaa ili waweze kufurahi na wakumeze. Yuko Mungu anayeweza kutetea. Pengine unapitia changamoto ya watesi kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye mahusiano, kwenye mambo yako binafsi ambayo unatamani uweze kuvuka, lakini kuna mtu amekuwa kama mtesi. Wengine wameungana kikundi, wanakushambulia, wanakutumia vita ya maneno, wanakutumia vita ya namna hii na namna ile. Wengine wamekuendea mpaka kwa waganga, wengine wametafuta uchawi wao, wamekuloga kwa mafundo mbalimbali, wakitamani waibike na umalizikie hapo. Nataka nikutia nguvu na nikuombea kwamba Mungu anashughulika na mambo hayo na anaweza kuvusha kwenye jambo hilo. Usiogope. Kuna wakati watesi wanainuka kwetu, tunawaza kwamba hivi kesho itafika, tutavuka kweli? Mungu linakuaje? Mbona umeruhusu haya? Kuna wakati Mungu anataka athibitishe na kudhihirisha nguvu zake kupitia sisi. Kuna yale ambayo tunayapitia tunaona kama tunaenda kuangamia, lakini katika hayo Mungu anataka aonyeshe nguvu zake ili watu wajue kwamba una Mungu anayeishi, una Mungu anayefanya kazi, una Mungu aliye hai. Kuna watu wanatafuta kujua imani zetu zipoje, na kwa bahati mbaya sana, kama ndio sio mtu wa kuongea na sio mtu wa kujibishana, basi unakuta unaumia ndani ya moyo, na adui anatafuta mlango akijua kwamba umeumia na umeweza kupata uchungu na unaanza kuwaza kuhusiana na hao watesi, manake itakuwa ni rahisi kuvamiwa na itakuwa ni rahisi kupigwa kwa namna nyingi. Lakini nataka nikwambie kwamba usiogope. Haya yatapita kama yale mengine yalivyopita. Unajua Mungu ni mkuu. Kuna mambo mengi ambayo umeyapitia yamevuka, na sasa uko kwenye jambo lingine. Hata hayo yatapita tu. Hao watesi ambao wamesimama, wameungana, huyu ambaye ameinuka anatamani wewe uaibike, anatamani wewe ufie hapo, anatamani wewe upotelee hapo, anatamani uondolewe kwenye kiti hicho. Mungu atakutetea. Watakaa vikao vyao, watachimba mashimo yao, lakini kama yuko Mungu anayeishi, Mungu anayetenda kazi, na kama yuko Kristo Yesu ambaye alisema alifanyika aibu ili sisi tupate haki, tupate neema, alitemwa mate ili sisi tupate kupata heshima, nakemea hiyo roho ya giza katika jina la Yesu. Kila mtesi ambaye amesimama kinyume na mapenzi ya Mungu katika maisha yako, na ituma nguvu ya Mungu imshughulikie. Mnapigwa vita, uko unapigwa vita, umeandamwa, kila ukijaribu kujitetea watu hawakuelewi. Umetengenezewa kesi, umetengenezewa uongo, umetengenezewa fitina, mtu amesimama tu, yani anakutafuta na kuchokonoa na kuchokonoa na kuchokonoa. Mmekaa kwenye nyumba, anainuka, analeta la kwake, analeta hili, anatafuta tu kufanya moyo wako ukosee, moyo wako ukose amani. Na mkataa huyo adui kwa jina la Yesu ashindwe, asikupate kwa jina la Yesu, asiupate moyo wako na chochote anachokiandaa. Kama Mungu yuko anaishi, kama Mungu anafanya kazi na Mungu anatenda ndani yangu, ninakusii Mungu kwa jina la Yesu Kristo, ninakuamini, ijulikane kwamba uko Mungu. Imetosha mtu huyu kupitia namna hayo, kupitia maumivu hayo. Unapitia maumivu ambayo unakosa mtu wa kumhadisia, unakosa mtu wa kumwambia, na hata mtu ukimwambia haya bebi, matatizo yako kama vile ambavyo yanakuumiza. Leo katika jina la Yesu, mbele ya madhabahu hii natamka sauti hii iende huko huko kwa kila adui ambaye yuko kinyume nawe, ambaye anatafuta kiti chako, anayetafuta nyumba yako, anayetafuta nafasi yako, biashara yako, anayekutafuta kwa namna nyingi, amekutegea mitego mingi, amefanya uchawi mwingi wa kibiashara, uchawi mwingi wa kindoa na kimahusiano, uchawi mwingi wa kimaendeleo, wa kielimu. Ninaenda kila kinyume naye, na mkamata huko katika ulimwengu wa roho. Kila mtesi wako, kila mtesi wako ambaye amesimama kinyume na mapenzi ya Mungu, natuma moto kwa jina la Yesu, na kila shimo alilolichimba akadumbukie yeye mwenyewe, na kila vita aliyoiandaa ikampige mwenyewe, vikamrudi kwa jina la Yesu. Chochote kilichotumwa kwako, iwe kama kisasi, iwe kama malipizi, na kirudisha kwake, narudisha kwake kwa jina la Yesu Kristo. Back to the sender in mighty name of Jesus Christ. Rudi kwa aliyekutuma, narudisha hayo mapigo yarudi kwake mwenyewe na familia yake. Narudisha kila kilichotumwa kwako, na kirudisha huko huko, narudisha huko huko, narudisha huko huko, narudisha mashambulizi yote yarudi kwa aliyoyatuma. Yeyote yule aliyetuma mashambulizi kwako yarudi, yarudi kwa jina la Yesu. Rudi kwa aliyetuma, rudi kwa aliyetuma, rudi kwa aliyetuma, rudi kwa aliyetuma. Kila silaha iliyorushwa juu yako, kila silaha iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu juu yako irudi kwa aliyeituma katika jina la Yesu Kristo. Hasira ya Mungu irudi, hasira ya Mungu ipite, ikapige maadui hao, ikapige mtesi huyo, huyo ambaye yuko kinyume nawe. Haijalishi ni nani katika maisha yako, haijalishi amesimama kivipi katika maisha yako. Leo kwa kuwa ni adui wako, ambaye Biblia inasema kwamba adui zetu watafanyika kuwa adui za Mungu, nami nasema kwa jina la Yesu, huyo adui apokee moto ulao ukatandike na kuharibu katika jina la Yesu. Wako manabii wa bahari wamesimama kinyume nasi, wametamka maneno mabaya, wengine mmetamkiwa kwamba hamtafanikiwa.
Mmetamkiwa maneno mabaya, hayo maneno yarudi kwa aliyeyatamka katika jina la Yesu. Kila tamko la uovu, kila tamko la ubaya ambalo limetamkwa juu yako, lililotamkwa juu ya familia yako, juu ya uzao wako, juu ya nyumba yako, juu ya maisha yako, ninalibatilisha, ninaligeuza kwa jina la Yesu, lisifanyikiwe juu yako. Naachilia mafuta ya kiroho, naachilia mafuta ya kimungu yashuke juu yako. Nafuta kila nila, nafuta kila nila, nafuta kila nila, nafuta kila nila, ziondoke kwa jina la Yesu. Kila laana na mikosi na matamko mabaya maovu na yaondosha. Toka matamko ya giza, toka matamko ya shetani, toka matamko, haijalishi matamko hayo yamesindikizwa na nguvu gani. Hiyo imesindikizwa na sadaka ya kuku. Kuna watu walikuwa wanachinja kuku alafu wakaanza kusema maneno kwamba wanatuma vitu vije kwako. Hiyo sadaka ya kuku ninaigeuza ipate moto na iteketee kwa jina la Yesu. Wengine walipewa nazi, wakasema isemeshe nazi, wakalitaja jina lako, wakaweka namna zako, wakaweka nguo zako, wakaweka vitu vyako, wakataja majina yako. Haijalishi alitamkia wapi, kwa nguvu ya madhabahu gani. Natuma madhabahu ya Mungu iende kalalue na kubatilisha kila matamko. Haijalishi umezikwa wapi, haijalishi umesemeshewa wapi kwenye njia panda, haijalishi wamesema kwenye njia gani, haijalishi wamefukia wapi nafsi yako, hatua zako, wakasema uwe na ubaya huu, wakakuambatanisha na kitu, wakasema uwe unapitia mateso haya. Huyo mtesi wako na tangaza kwa jina la Yesu, kila alichokiandaa kimrudie yeye mwenyewe, kimrudie yeye mwenyewe. Kila madawa yaliyofanywa juu yako yarudi kwake mwenyewe na yabatilisha kwa jina la Yesu. Kila masharti aliyopewa na yageuza yakamrudie mwenyewe, yakampige mwenyewe katika jina la Yesu. Bomu alilolituma kwako na lirudisha kwao, lirudi kwao, lirudi kwao katika jina la Yesu. Kila uharibifu ulioandaa kwako usikupate in Jesus name. Usikupate uharibifu, usikupate uharibifu na kuwekea ulinzi. Pokea ulinzi, adui asikupate, asiguse chochote. Pokea ulinzi unaponisikia, pokea ulinzi, sema napokea. Pokea ulinzi, sema napokea, napokea kwa damu ya Yesu. Pokea ulinzi, pokea ulinzi, pokea ulinzi, pokea ulinzi, pokea ulinzi. Unajua shetani analoga kwa kusema tu, nami nakufungua kwa kutamka tu kupitia jina la Yesu Kristo. Maana neno la Mungu linasema kwamba tuseme lolote kwa jina la Yesu naye Mungu atatutendea. Chochote tutakachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa, tutakachokifungua duniani na mbinguni kimefunguliwa. Nami nakufungua kila kamba, na kufungua ufahamu wako, akili yako ifunguke, akili yako ifunguke, uanze kuelewa, uanze kufahamu, na ukawaone hao maadui, ukawaone kwa macho, wakaibike mbele yako, wakarudi kwa kuomba msamaha na wakajua kwamba kuna Mungu anayefungua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nakushukuru Mungu kwa maombi haya. Ninasikia Mungu unaenda kuwahudumia watu wengi. Nasikia Mungu unaenda kuwatendea watu wengi. Mtu huyu anayesikia sauti hii, moyo wake umeinama, moyo wake umesikia kufunguliwa. Mungu kayathibitisha haya. Asante kwa sababu ya mtu huyu ambaye ameungana nami. Amesema Mungu, ninaomba ukutane nami. Amesema Mungu, ulikuwa unasema na maisha yangu. Na kushukuru kwa sababu neno lako uliachilia bure. Haya maombi ni kwa nini sikuandaa kipindi chote, nimeandaa wakati huu. Kuna watu ambao Mungu amewakusudia. Ni huyo mtu ambaye umemkusudia. Huyu anayesikia sauti hii. Wewe unayesikia sauti hii, Mungu amekukusudia. Mungu amekukusudia. Kwa muda mrefu sijatoa maombi ya namna hii. Ni wewe Mungu alikuwa amekuandaa. Ni wewe Mungu alikuwa amekuandaa katika jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Na hakika Mungu amekuhudumia na amekutendea mema. Endelea kufunguliwa, rudia tena maombi haya. Unaweza kuona muujiza wa kimungu ukitendeka kwako na ulinzi wa Mungu ukiambatana nawe katika maisha yako. Una sadaka yako ya kusindikiza maombi haya, unasema Mungu, nasindikiza maombi haya kwa sadaka yangu. Basi sadaka inanena, sadaka ina nguvu katika kusindikiza maombi. Mungu akubariki. Unaweza kaiachilia kwa namba hizo zinaonekana kwenye skrini yako, na majina ni Godwin Ndelwa au Godwin Ayubu Ndelwa. Ubarikiwe sana. Subscribe kwenye chaneli yetu ya Maombi ni Dawa ili wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri. Wewe.